Hii finance bill kusema ukweli mimi sijaisoma, na hii nasikia wanakata 3% kwa watu wa serikali. Unajua kwa watu kama sisi watu wa bodaboda ndio tunasikia mafuta itapanda, na ikipanda sasa, si unajua uchumi itakuwa ngumu zaidi. Maana yake tunataka kutafuta kidogo kidogo hapa ndio kidogo kidogo ndio tupate ya kula pale nyumbani. Unaona saa hii hata hauwezi endelea kwa kitu ingine, maana yake imekuwa ngumu zaidi, hata usongi mbele yani kimaisha. Matajiri saa hii ndio wanapata yao na hao ndio wanapata gazeti ya kusoma, si hatupati. Sasa si ndio tunatafuta tu chakula peke yake saa hii. Unaona gorogoro ni 200 na ikienda 300 tutanunua kweli? Hatuwezi nunua. Hii finance bill mimi naona itatuumiza na itatuumiza kabisa. Wajaribu kuona kabisa, serikali waone, wajaribu kuangalia mtu ya chini, wasiangalie tu hao peke yao.
Kwa majina mi naitwa Aaron Kirui, Boda Boda Operator Market. Kwa hii maneno ya finance bill mimi si support. Juu sisi ni wale mahustler tena yenye tulichagua serikali yetu, lakini kwa hii maneno ya finance bill hatu support. Mi si support kabisa. Sawa.
Je, umepata nafasi ya kusoma mswada hiyo finance bill ya 2023?
Hii hata sijapata nafasi, na saa zingine nikifika tu kwa nyumba naonanga kwa TV sijui wataongeza tax sijui 3% sijui nini. Sasa wakiongeza tax watatuumiza. Sisi tutaumia. Hata wakisema wakati watu wa serikali, hao watu wa serikali ndio wanatupeanga kazi, tunapepanga, tunabeba akienda ofisi, sasa tutakosa kazi.
Kwanza, kila nchi ina mpangilio wake. Ni kama tu mji, ni kama boma la mtu, ni kama familia, ni kama baba kwa mji. So rais ana mpango wa kuendeleza nchi, na tunatoka kipindi ambacho kimekuwa kigumu, mikopo, mambo mbalimbali, na licha hii yote lazima nchi iendelee kwenda mbele. Na finance bill ambayo imekuja ina uzuri wake na machungu yake, na tukisema tuangalie mabaya yake ama uchungu wake, huenda tusiweze kuachieve anything in the near future. Now as a country, we have to look on the positive side of it. What will be the long-term benefits of what we want to achieve in life? So in one statement, even though it is not easy for us as a country, as a people, no pain, no gain. No pain, no gain. It's not the best way. It might not be the best way to go, but so be it. If out of this we can make a plus in life in terms of economy, then let's go that direction. Let's put our trust in our president, pray for him and go for what is the long-term benefit.
Naam, no pain no gain ndiyo kauli ya bwana yule kutoka Nandi pamoja na wengine ambao wameweza kuchangia maoni yao. Bwana Tayo na Bwana Chomba, nafikiri nawapa dakika tatu tatu kila mmoja tu kuweza kumalizia. Lakini kwanza kwako wewe Bwana Tayo, najua tumezungumzia sekta ya kilimo kwa mfano. Na utakuta katika pendekezo katika mswada huo mwaka 2023 ni kwamba kama ilivyokuwa hapo awali ni kwamba kutakuwa hakuna kutozwa ushuru kwa bidhaa muhimu kama vile mbolea ambayo itatumika katika kusaidia wakulima kuweza kuzalisha chakula. Lakini kumbuka kwamba wakati tunaposema hakuna ushuru ni kwamba tayari mbolea yenyewe iko bei ya juu. Ikiwa watu sasa hivi wananunua mbolea kati ya shilingi 4,500 na kadhalika, licha ya kuwa serikali ilikuwa na wakati fulani ikaleta mbolea bei nafuu na kuiuza kwa shilingi 2,500, itakumbukwa kwamba ni mbolea ambayo haitoshi, japo inatumika tu kwa wakati fulani, msimu fulani. Je, unahisi kwamba hii itakuwa na manufaa ama namna gani? Manake ikiwa bado wakulima watalalamikia kupata mbolea, basi itakuwa ni matatizo siku za usoni katika masuala ya uzalishaji.
Kuna lile jambo rais amekuwa akisema kwamba anataka ku subsidize production instead of kusubsidize consumption na kutoa pesa katika budget katika mambo ya subsidy, sababu katika previous budget ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho kilikuwa kinaenda katika Ministry of Agriculture kufanya subsidy. Kwa hivyo ukiangalia kwa sasa iko Kiwango hakiko. Kwa hivyo anaangalia upande huu wa production. Na sasa kwa production amejaribu kufanya ile importation ya fertilizer na hiyo imekuwa kuwa distributed, but in the long term wanaangalia sana mambo ya partnerships, sababu wanataka kuenable private sector wafanye production ya fertilizer hapa nchini. Sasa hayo matunda hayatapatikana immediately, yatapatikana baada ya miaka kadhaa. Kwa hivyo hapo hivyo ndio unavyoelewa hiyo mpango wanavyojaribu kufanya. Kile sekta ingine ambayo itapata yani impact immediately ni ya education, kwa sababu wamebadilisha ile funding ya students wa university. Sasa serikali haita finance wale wanafunzi ambao wanaenda katika vyuo vya kibinafsi, wana finance wale wanaenda kwa public universities. Sasa hii imepatia lifeline public universities, sababu zilikuwa na madeni mengi, wanashindwa kulipa wafanyikazi, kupeana pay as you earn na hiyo vitu. Sasa ikiwa hiyo capitation itaenda sana kwa public, sasa kutakuwa na shida upande wa private, lakini nafikiri wataweza kujipanga. La mwisho ningependa kusema ni kwamba kuna deficit, ile budget deficit around 720 billion, na wale wabunge wakiongea pale wamesema ni mawazo ya serikali kupata hizo pesa nyingi hapa nchini. Kwa hivyo wanasema almost 520 something billion will be borrowed locally. Kwa hivyo hiyo ni opportunity kwa mabenki kukopesha na nini na nini. Lakini sasa ile effect ni kwamba sasa mabenki watakimbiza kukopesha serikali, watasahau private sector.
Wananchi
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho tutaweza kuangalia tuone itakuwa vipi.
kinahitaji kusawazishwa,
Lakini nimalize vile ndugu alisema, hiyo mambo ya pending bills ni muhimu sana, ilipwe, confidence irudi katika sekta, deni ya serikali, na mambo itakuwa mazuri.
ni muhimu sana Asante sana Bwana Chomba. Kauli ya Rais William Ruto kuhusiana na pikipiki za kutumia nguvu za umeme
Ukweli ni kwamba ni jambo linafanyika nchi zingine na linakuja Kenya. Kwamba itaathiri sekta ya uchukuzi na sekta ya kawi, especially petroleum. Ni kwamba kabisa kuna watu wengi wataenda kuchukua pikipiki, lakini tunasema you cannot stand on the way of technology. Hiyo ndi kitu inakuja, na kwa hivyo tunahamasisha wenzetu kwamba tunaanza sasa kuweka zile charging ports kwa zile petrol station zetu. Tunaanza kununua battery kwamba huyu mtu akikuja unambadilishia battery anakulipa. So sisi tunajipanga kama sekta. Lakini nikimalizia, ningeomba tu kwamba nihimize kama neno langu la mwisho kwamba ningeomba kwamba hii finance bill ni kwamba ni ya maana kwa sababu hakuna bajeti inaweza enda bila finance bill, na sio ya kwanza. Tunaomba kwamba na tunajua kwamba serikali iko na malengo mazuri ya kutu improve kwa economy, lakini tungeomba kwamba huyu ng'ombe mwenye tunakamua, improve the business environment. Tafadhali fanya kama serikali, hakikisha kwamba kufanya biashara Kenya imekuwa rahisi. Ikikuwa rahisi, watu wengi wataingia kufanya biashara na ushuru utaongezeka maradufu. Jambo la pili ni kwamba lile nilianzia kusema nalo nikasema, tenga kitengo maalum cha kuwasiliana na mwananchi katika level yenye mwananchi yako. Tusikue sana sana tunapata information ina trickle down kutoka huko juu. Wacha tupate hii information kutoka bottom ikielekea juu, na hiyo itafanyika kukikuwa na kitengo maalum chenye kinaenda mahali mwananchi ako kuelezea vile iko.
mashinani.
Jambo la tatu haraka tu nikimaliza ni kwamba Bwana Rais na serikali yako tunawaunga mkono na mmetupatia mwelekeo na kwamba tunaona tutaenda mahali, lakini tunaomba mu improve na mu restore ile tunaita public trust by ya kutuhakikishia kwamba hii pesa tunatoa kwa sababu itatoka kwetu tu, hakuna mahali itavunjwa, kwa sababu tunajua kama hii pesa haitavunjwa itafanyika na ita improve maisha ya mwananchi.
Kwa kumalizia tu, asante sana.
Ukitufanyia hivyo tutakuwa tumeridhika kama wananchi.
Shukran sana Martin Chomba na vile vile Bwana Davis Tayo, nasema asante sana kwa ufafanuzi wenu, kwa kusaidia kuendesha mada yetu ya leo.
Asante.
Bila shaka nafikiri tutafanya tena kazi hii kama si juma hili, siku zijazo, lakini nafikiri tutakuwa na shughuli nyingi tu katika juma hili tukitegemea bajeti kuweza kusoma siku ya Alhamisi. Mtazamaji, pia na wewe tunasema asante kwa kutazama, kwa wale wote pia waliochangia, aidha kwa kutoa maoni yao katika kaunti tofauti, pia tunasema shukran. Hadi wakati mwingine, kwa heri.